Kuanzia jana tarehe 11 mwezi wa 5, serikali ya Zambia imefunga mpaka huu. Kama mnavyoona kwamba hakuna movement zozote za hapa mpakani kutoka upande wa pili kuja upande mwingine. Si kawaida ya mpaka huu kuwa katika hali hii. Mpaka huu kwa kawaida huwa uko very active mchana na usiku. Lakini hii imetokana na serikali ya Zambia kuchukua maamuzi ya kufunga mpaka ambayo sisi hatuwezi kuingilia kati ugonjwa huu wa corona. Wamechukua hatua hizo kwanza kwa lengo la kufanya mafunzo kulingana na maelekezo yaliyotolewa ambayo na mimi ofisi yangu inayo, ni kwamba wanafanya mafunzo ya stafu wao. Wanaona walikuwa wanafanya kazi hapa, lakini mafunzo ya kukabiliana na corona walikuwa hawana, lakini wanataka wawape elimu pia, lakini pia wanataka kufanya upimaji. Sasa hii ni haki yao na ni jukumu lao kufanya hivyo, kuwalinda wananchi wao. Kwa hapa tunapoongea sisi huku kwetu kulikuwa na magari kama 1000 na kitu ambayo yalitakiwa kuvuka kuja huku, na huku kwao kuna magari kama 140 ambayo yanatakiwa kuja kwetu. Madereva magari haya wako hapa, lakini sheria na taratibu za nchi walizoziweka huku lazima zifuatwe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watafungua. Niwaombe tu wananchi na wafanyabiashara wa eneo hili la Tunduma kwa wakati huu, kwa upande wetu, kwa sababu sisi tunaendelea na kuchapa kazi na sisi Tunduma tuko salama na Songwe tuko salama, basi wananchi waendelee kufanya kazi.